Latifa binti yangu, kwenye hii dunia hakuna mjuzi wa mapenzi. Wapo waliojiona manguli lakini walizidiwa na hizi tenzi. Acha nikupe mifano kwa waliojifanya wajuzi, kujiona mchezo na uweza wakavaa jezi. Wako wapi waliojiona manguli wa mapenzi? Wako wapi? Hawa walitingisha jiji kwa mikogo ya ujuzi. Hakika walipambika kwa uzuri, jua lilipozama na soko lao likayumba. Leo hii wako wapi? Wako wapi? Wako wapi wale waliokuwa wakiwahonga madada zetu magari ya kifahari? Hakika walitamba na kuonyesha ufahari. Pesa zilipokata na mapenzi hawakupata. Leo hii tunawakumbuka kwa hadithi. Wako wapi? Wako wengi Latifa, wako wengi sana. Namkumbuka mwa fulani, sitomtaja jina nisije kumpa sifa. Alijulikana Tanzania, Kenya na Uganda, Afrika nzima aliimaliza. Alibeba waigizaji, wanamuziki na vigogo. Leo hii hajulikani hata na mtoto. Latifa, uzuri wako umfikii shemeji yetu wa nchi jirani, aliyedhani angemuweza mdogo wetu mnyama mkali wa msituni. Mwisho wake alichezewa akarudi kwao na kabinti mgongoni. Latifa, mapenzi hayana mjuzi. Ukiniuliza kwa nini, naweza kusema mapenzi ni upuuzi. Mapenzi yana upofu kwa kumwona uliye naye ni bora kuliko mwingine yoyote na hata kuja kutokea. Mapenzi yana upofu kwa kumpenda uliye naye na kung'ang'ania, kumgharamia kwa hali yoyote bila kujua ipo siku atakukimbia. Mapenzi yana upofu kwa kuiona ndoa ndoano. Tumeaminishwa kutembea kichwa juu angali chini kuna shimo. Latifa, mapenzi ya siku hizi ni mechi inayochezwa bila jezi. Ndani ya uwanja kila mtu anajifanya mjenzi. Jifunze kwanza kabla ya kuingia mchezoni. Cha ajabu, inasemekana mwenye makovu mengi na maumivu ya muda mrefu moyoni, eti huyu ndio shujaa wa ndoa. Latifa, acha ninyamaze. Kuna muda natamani mlango ufunguke nitoke nje ya sayari. Naogopa kumkufuru Mungu kwa kunipa mboni yenye uwezo wa kuona mbali, kwa kuwa huu ni mpango wa kunifanya kiumbe wake niwe mahiri.